Okay, Mr. Pimbi, nadhani kwamba hapa ndo tunataka tuone fakti zako. Watu wanakusifia sana Mr. Pimbi, mzee wa fact, home of the fact. Kwake bwana lazima utazipata fact. Kuna kitu ambacho kimeweza kutokea kwa mara ya kwanza tangu wawili hawa kuweza kukosana miezi kadhaa iliyopita. Wawili hawa walikosana, nikimaanisha kwamba DJ7 pamoja na Harmonize, na chanzo kikuu ni Posh Queen, lakini Harmonize akawa anamtumia Ruga DJ baada ya DJ7 kuweza kuondoka, lakini mwisho wa siku tumemwona jana hapo uwanjani kilele cha Mwananchi, DJ7 kwa mara ya kwanza tunamwona anakaa mtamboni anagonga ngoma za Harmonize. Nataka tuzungumzie nini ambacho kimemrejesha DJ7 Konde Gang. Aliomba msamaha, na kama aliomba msamaha amekubali kuweza kukubaliana na matokeo kwamba yes, Posh Queen sasa hivi ni shemeji na atamheshimu.
Obviously DJ7 atakuwa ameomba msamaha na nitakwambia kwa nini. Unajua kuna watu mimi huwa na washangaa. Unajua ukiwa karibu na hawa wasanii wakubwa, usi expect wewe kupata hela kutoka kwao. Yaani usitake kutengeneza hela nyingi kupata kwao. Wewe tengeneza platform kwamba wao wakutumie wewe kwa kile ulichonacho ama maarifa uliokuwa nayo, na wewe utumie ile brand yao kuhakikisha na wewe vitu vyako vinaenda na unatengeneza hela kupitia wao. Mimi sijawahi kufocus kupata hela kupitia kwa Harmonize au kupata hela kupitia kwa Rayvanny ama kupata hela sijui kwa Diamond Platnumz sijui kwa nani kwa nani. No. Mimi na focus nikiwa karibu na Harmonize, akiwa mtu wangu, akiwa familia, kuna platform nyingi sana nitazipata, kuna deals nyingi sana nitazipata kwa sababu nipo karibu na Harmonize, nipo karibu na nani, nipo karibu na Rayvanny. Kwa watu wengi pia wanakuamini na wanakuwa na imani ya kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo kosa ambalo alilikosea DJ7, tunaanza kwanza nyuma kidogo, yes, ili turudi sasa kwenye swali lako. Kosa ambalo DJ7 alikosea ni kwamba yeye alikuwa na ndoto labda za kutajirika kupitia kwa Konde, kitu ambacho haiwezekani. Umeelewa? Ukiwa na Konde, ukiwa na Diamond, ukiwa na Rayvanny, focus kwenye kujibrand wewe. Ni ukweli usiopingika, DJ7 alikuwa ameshakuwa brand. Sasa alitakiwa sasa baada ya kuwa ameshakuwa brand, alitakiwa aanze kufikiria namna ya kutengeneza mifereji ya pesa kwa kutumia brand yake, lakini kwa kutumia ile fursa ya yeye kuwa karibu na Konde. Sio, umeelewa? Sasa makosa yakaanza hapo, akaana anafikiria apate hela nyingi sana kwa Konde, kitu ambacho sicho. Kwa hiyo akaona kama anapoteza muda, akaona bora ajikate, aende zake, afanye maisha yake. Ukitoka maana yake ile milango ambayo ilikuwa inakusaidia wewe kupata 100, 200, 200,000, 300,000, 400,000 inafunga kwa sababu wewe haupo karibu na Konde. Watu waliokuwa wanakupa deals mbalimbali walikuwa wanakupa kwa sababu ya trust ya Konde, walikuwa wanakupa kwa sababu wanaamini, wanakuamini, wanajua wewe upo karibu na Konde. Sasa haupo karibu na Konde, wanakupaje sasa hizo deals? Ndio maana baada ya kujikata deals nyingi sana zimejikata. Na sio huyo tu, waangalie watu wengi ambao walikuwa karibu na Konde, walikuwa karibu na Diamond Platnumz, wakina Q-Boy Msafi wako wapi, wakina Kifesi wako wapi? Hawa watu ukiwa karibu nao, don't focus on their money, kwa sababu hawana hela ya kukupa. Na hata wakiwa nayo, ile nafsi ya kutoa hela nyingi hawana. Watakupa hii hela ya kawaida ya kula kula nini, kukidhi mahitaji yako. Focus kwenye wao kuwatumia wao na wewe mambo yako yaende, kama ambavyo wao wana focus kukutumia wewe mambo yao yaende. Hivyo ndivyo ambavyo mtu anatakiwa kufocus. Sasa DJ7 akajikata. Sasa hapo jikata, mambo yamekata. Mifereji yote imekata, channel zote zimekata. Unatakiwa kufanya nini? Ni kurudi. Kwa DJ7 amerudi, amepiga magoti DJ7.
Kapiga magoti.
Kapiga magoti kwa Konde Boy. Hakuna namna.
Kalilia.
Sasa unafikiri utafanyaje? Lazima ulilie. Lazima ulilie kurudi kwa Konde, karudi. Sasa na back to the story kwamba ya Posh Queen, sijui DJ7 na Posh Queen itakuwaje na nini. Labda mimi niwaambie tu kitu kimoja. DJ7 hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Posh Queen. Hajawahi. DJ7 na Posh Queen walikuwa ni washikaji ambao wamekutana katika kazi. I hope wewe kwenye kazi yako ya uandishi wa habari unakutana na wadada wengi.
Wengine unabadilishana nao namba tu kwa sababu ya kikazi na nini. Wengine wanapiga nao story kwa sababu ya kazi, lakini sio kwamba unapiga nao story kila demu unayepiga naye story wewe umepita naye. Is it? Sio kweli. Sasa ndio hivyo hivyo kwa DJ7, ulikuwa ni wana tu, ulikuwa ni ushikaji. Sasa kama alikuwa na lengo ama kama alikuwa anamhitaji Posh Queen, hiyo ni namba 2. Lakini namba 1, yeye hakuwa na mahusiano na Posh Queen. Kwa hiyo kile kitendo cha Posh Queen kudate na Konde Boy, alafu yeye kujifanya kama alikuwa ni demu wake, that's the mistake number 1. Sababu demu hujawahi kuwa naye, hujawahi kulala naye, alafu wewe unaanza kuumia kama ni demu wako. So demu wako, tafuta hela mzee, tafuta umaarufu. Hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia kumpata mademu kama hao akina Posh Queen. Ni hela tu. Wewe unafikiri nini? Sasa Posh Queen unafikiri anakupenda tu? Hela, hudumia vizuri, mwisho wa siku mambo yaende vizuri. Sasa Posh Queen atakuwa na Pimbi, anatafuta nini kwa Pimbi?
Kwa hiyo hapa tunasema kwamba sasa hivi akubali kwamba Posh Queen ni shemeji yake.
Lazima akubali. Yaani apinge asipinge, lazima akubali. Kama hataki arudi mtaani afurie tena upya.
Okay, sasa Mr. Pimbi, nataka uizungumzie hii. Kwa hiyo ndo rasmi DJ7 atakuwa anagonga nyimbo za Harmonize as a DJ, official DJ wa Harmonize, ama Ruger atakupo pia.
Hilo ni swali ambalo kiukweli ni gumu kwa sababu mimi sijajua maamuzi ya Harmonize ni yapi. Labda ilikuwa siku ile tu kwa ajili ya vibe nini, njoo tugonge mwanangu nini fresh, kwa sababu yes, inawezekana njoo tutengeneze story na vitu kama hivyo, ama inawezekana tu unajua kuto kufanya kazi pamoja kwa Harmonize na DJ7 haileti tafsiri kwamba wachukiane maisha yote.
Ama tutengeneze story.
Haya ni maisha, maisha yanatafutwa, kila mtu anatafuta maisha, awe na maisha mazuri. So haina ubaya hata kama maisha itelefiana, alafu labda Harmonize apate deals alafu ashindwe kumuita DJ7 kwamba bana kuna mfereji wa hela hapa, kuna hela hii kidogo, njoo uchukue, njoo upige deals. So upo uwezekano pia Konde inawezekana alimpa deal tu kama mshikaji wake ambaye amepambana naye kwa muda mrefu, amefanya kazi kwa muda mrefu, akampa deal wafanye naye na wakafanya, na sio kitu kibaya, ni kitu ambacho kwangu mimi naona ni kitu kizuri tu.
Lakini pia ukiangalia muonekano wake kama mtu ambaye amepungua,
Njaa. Njaa.
Konja zimemrudisha.
Wewe achana na top level uone, afu kae nyumbani.
Kwa neno gani ambalo labda unamshauri DJ7 mara baada ya kurudi kwa Harmonize?
Atulie, atulie kwa sababu najua kwa huu muda ambao yeye amekaa bila Konde au bila kufanya kazi na Konde, kuna vitu vingi sana amejifunza. Vingi sana. Kwa hiyo neno langu mimi kwake ni kwamba atumie nini? Akili. Usifikirie sana kupata hela. Fikiria kwanza kujitengeneza. Na hili ni kosa ambalo linawagharimu wasanii wengi na macelebrity wengi. Yaani mtu anakuwa kidogo anajiona naweza nikasurvive bila mtu fulani. Kumbe bado ule uwezo wa kusema wewe usurvive kama wewe ni ngumu. Tunao mifano mingi sana. Wakina Lukamba wako wapi? Sio wakina Lukamba, sio wakina nani, wakina nani, kina Kifesi. Ule ukubwa waliokuwa nao wakiwa WCB na sasa ni tofauti. Sasa hivi wamekuwa watu wa kawaida. Sio, umeelewa? Kwa hiyo watu wajifunze kusoma alama za nyakati. Yes.